Haya majani yanaitwa majani ya mbono au majani ya mbarika. Haya majani yake ni sahani ya mizimu, mafuta yake ni mafuta ya baraka. Ukipaka katika nyumba yako, katika mlango, katika kitanda, katika kitu chako chochote, basi shetani mbaya haingii ndani ya nyumba, ataogopa kutokana na mafuta ya baraka ya mbarika. Kama mtu tumbo linamuuma, utachukua mafuta yale, utampa na dawa, atakunywa, ataharisha. Yanasaidia. Haya ni majani ya mbono. Huyu ni mlinzi, huyu ni nyoka. Huyu ni nyoka. Huyu analinda hapa pote, kitu chochote kisije hapa, na chochote kikija yeye ataingia, atachukua. Na huyu ndio mzimu, wale waliokufa. Sasa tunatengeneza huyu kama tuna imagine kwamba ndio huyu tunapata, na huyu ndio mume wake. Wako wawili, baba na mama. Sasa tukifanya vile lazima hawa wawepo. Alafu huu ndio mzimu. Kama unataka kufanya kitu chochote, unakimbilia, unashika huyu, unaomba, unapiga magoti. Ninaomba mzimu wa baba na wa mama, ninaomba, nina shida, ninataka pesa, nataka safari, nataka kula, nataka nyumba, nataka mzimu unisaidie. Naomba kwa nguvu za Mungu. Mwenyezi Mungu unisaidie, unisaidie, shida zangu zote ziishe, naomba. Na ninajua nimeshika huu mzimu, shida zangu zote zitatoka kwa sababu Mungu atakuwa amenibariki. Na ninakuwa na nguvu na ninainuka bila kutetemeka na mzimu huu. Najua nina nguvu sasa. Huu ndio mzimu. Haya, hizi ndio sahani, bakuli za wazee. Lazima maziwa uweke humu. Humu tunaweka asali. Humu ndio kunakaa chakula kile kinapikwa, unapakua unaweka hapa. Ehe. Nafikiri inatosha, eh? Kidogo, eh? Sisi Waafrika tunapenda sana kuabudu uchawi. Na tunaamini kwamba mtu akikufanyia kitu, ukitumia mambo ya uchawi basi utamshinda na utamvuruga. Hata kama alikuwa na gari itakufa, hata kama alikuwa na nyumba itavunjika. Sasa lazima uite zile nguvu za uchawi. Sasa lazima uite nguvu za uchawi zikusaidie. Utafanya nini? Ndio utamwita yule mkubwa wa wachawi aje akusaidie. Utazungumza naye hapa, utapigana, utafanya hivi, utakasirika mpaka yule atakwenda kule akafanye kazi yake. Wewe uko hapa unasumbuka, unalia, unapigana, lakini yeye atafanya kazi yake, atakwenda. Kama ni Mbeya, kama ni Arusha, kokote atakwenda. Kwa sababu mawingu yanazunguka. Basi kama yanazunguka, yanachukua hapa, yanapeleka huko. Kwa hiyo sasa yule tunamwita Bisinde Bitawanya. Sasa yule Bisinde Bitawanya anaenda kuvuruga. Ukimwambia nataka sasa ufanye kazi yangu, huyu mtu amenifanyia kitu kibaya sana. Sasa anakuja unasema Bisinde Bitawanya, Bisinde Bitawanya, nataka utawanye kila kitu, kavuruge kila kitu. Bisinde Bitawanya, fanya mpaka mpige vigelegele. Bisinde Bitawanya, Bisinde Bitawanya, Bisinde Bitawanya, Bisinde Bitawanya. Huyu mtu ameniibia pesa zangu, nataka ukampige, umuue, muharibu. Bisinde Bitawanya, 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 Bisinde Bitawanya. Tawanya kabisa kila kitu chake kibaya ananiletea mimi. Tawanya, tawanya, tawanya. Bisinde Bitawanya. Oh.
Oi.
Sasa hiyo mnafanya kwa hasira. Baada ya kusema sasa siwezi kumuonea huruma huyu mtu, ninaita mzimu wa uchawi unisaidie. Huyo ndio anaitwa Bisinde Bitawanya, wa ubaya kabisa. Anafanya ubaya, anatawanya. Kutawanya maana yake kama kitu hichi kimewekwa hapa, yule Bisinde Bitawanya anaenda anakichukua. Bisinde Bitawanya. Inasema Bisinde Bitawanya anachana chana chana anatupa. Basi yule mtu anakufanyia wewe ubaya amepata hasara.
Sasa nguvu zake ziko hapa hapa tu Afrika au zinaweza
dunia nzima? Sio Marekani.
Eh?
Hata Marekani.
Hata Marekani, majuu.
Majuu inafika.
Popote pale.
Popote mawimbi yanakozunguka. Kama mtu anafanya ubaya. Na kama wewe ulimfanyia ubaya mtu mwingine ukasahau, Na sasa umefanyiwa ubaya, unataka na wewe ufanyie yule. Bisinde Bitawanya hatakubali, atakuangamiza mwenyewe.
Wewe.
Mm.
Oi, umechoka sasa, afunge.
Eh. Wewe Bisinde Bitawanya sana ananichokesha.
Ukicheza.
Haya, tufanye hiyo nyingine sasa, hii tayari. Ile mambo ya kiasili. Ni simu. Huyu ni mama anaitwa Nakaima. Nakaima. Nakaima, mimi nina shida, nataka unisaidie kitu fulani. Napiga simu kwa mtu asikilize shida yangu, Nakaima. Sasa unaongea kwa uzuri, hana ubaya. Sasa utakapozungumza iko kitu utaweka hapa. Sasa hii siwezi kuiweka, itanilevya. Kwa hiyo utapiga, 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 huyu Nakaima atakwambia maombi yako umefanikiwa. Sawa?
Aha.
Naitwa hivyo sasa, uje mbio huko
Mm. Mm.
Sasa hii ni simu ya kuzungumza mambo yako ndani ya roho.
Marekani.
Mtu mwingine hawezi kujua. Unasema tu, lakini yeye anakujibu. Lakini huyu ni mama. Sasa kuna mwanamke, mwanaume. Yuko wapi?
Unavyotaka wewe kuja hapa.
Yupo. Yupo. Hii simu mambo yake ni mengi, siwezi kukwambia yote.
Mhm.
Huyu ni mwanaume. Huyu kazi yake anaenda porini.
Mhm.
Kwa mila ya Kizigua au kwa mila ya Kiganda, tunaamini kwamba mwanaume mwenye nguvu akienda kazini, akifanya kazi kwa nguvu, hawezi kurudi mikono nyuma.
Mm.
Hawezi kurudi mikono nyuma. Atarudi kutoka kazini akiwa ameshika kitu cha furaha, anarudi akiwa amefurahi.
Mhm.
Sasa huyu unamwambia nenda kafanye kazi, urudi na ushindi, usirudi mikono mitupu. Sasa unamwambia na yeye anakufanyia kazi yako, unamtuma. Unazungumza ndani ya roho, mtu mwingine asisikie.
Mm.
Amina naye anafanya hivyo.
Mhm.
Naitikia sasa.
Mhm.
Sawa?
Mhm.
Basi. Naona inaishia hapo.
Una hakika?
Njoo kae, njoo kae.
Sijakifunga. Hiki kina maajabu nacho. Hiki kama unakifunga, unaweka mkasi hapa.
Mhm.
Unasema shida zako, unaomba Mungu. Hiki ni cha Kiislamu.
Mhm.
Kama unaomba Mungu kinapinduka.
Mhm.
Kinapinduka hiki. Alafu unafumba macho. Ukishafumba macho unafungua.
Mhm.
Ile sehemu ambayo itatoka ndio sehemu ambayo ina shida zako. Kwa hiyo utapata. Sasa imekujia kwako wewe mwenyewe ambao ulikuwa unataka kuangalia hiki, imekujia kwako dunia.
Mhm.
Imekuja kwenye dunia.
Mhm.
Nyota yako ya dunia.
Mhm.
Haya, na pia imekuja katika ujenzi.
Mm. Mhm.
Unataka kujenga wewe. Yes.
Ndio.
Yaani hii ni sio kwamba ni uongo, ni true story nakupa sasa.
Ehe.
Ya kwamba hii sasa imekuja kwenye nyota yako wewe moja kwa moja.
Mm.
Nyota yako ni ya dunia na unafikiria kujenga kitu.
Mhm.
Kwa hiyo hii sasa ndio kama unataka kufanya kitu, kujenga nyumba, unataka nijenge nyumba yangu alafu nataka kutengeneza mambo ya Mwenyezi Mungu. Nifanye nini? Unatengeneza hii kitu, unaweka kwenye nyumba yako, unaweka kwenye mji wako, kwenye shamba lako, kwenye mji wako wote unaweka hii sasa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hii sasa ni nguvu za Mungu zitakusaidia.
Mm.